Tumezoea kufurahi wana Simba. Sasa toka tupigwe 5 na Yanga, alo mimi siishi kwa amani.
Kwa nini uishi kwa amani?
Hapa ningekuwa nimenenepa, hapa nimekonda.
Kwa hiyo unasema kwamba mwili ulionao kwa sasa hivi ni kama umepungua kwa sababu ya Simba.
Umepungua kwa sababu ya Simba.
Mgaga. Kwanza majina yako unafahamika kama nani?
Naitwa Imani Eliud Guzue. Shida ya Simba haijaanza leo. Hebu angalie Simba tangu wanacheza Simba Day. Unaona kabisa hawako kwenye mfumo wao. Tangu mechi ya kwanza tu mimi nimeona tangu Simba Day hata kwenye ngao ya jamii. Ukiangalia sio Simba wale tulioona msimu uliopita. Kwa hiyo shida ya Simba haijaanza jana wala juzi. Ukiangalia tangu msimu umeanza, mimi sijaiona Simba yenyewe. Hata mechi ambazo wamekuwa wakishinda ukiangalia mechi nyingi ni papatu papatu tu. Kuna mechi ulikuwa wana ni wakufungwa kabisa, wanabebwa na marefari wanashinda. Kwa hiyo shida ya Simba haijaanza jana. Yaani hapa jana tuna juzi tunakuja kuona hitimisho. Lakini shida ya Simba imeanza tangu msimu ulivyoanza.
Na tumeweza kuona labda pengine umesema kwamba shida ya Simba ilianza toka muda. Sasa labda pengine kwa kuhisi wameweza kumuondoa kocha wakisema wakihisi labda pengine kocha ndio chanzo, lakini walivyomuondosha mechi iliyofuata tofauti kidogo na vilabu ambavyo tumekuwa tukiviona wakimuondosha kocha kama kweli ndio alikuwa na makosa, unaiona timu inacheza mpira na inashinda vizuri, lakini kwa Simba imekuwa tofauti tofauti, imekuwa ni tofauti kidogo na matarajio yalivyokuwa. Nataka uniambie, wewe unaiona Simba inasumbuliwa na nini hasa, yani mpaka kupelekea Simba inakuwa Simba ambayo haijazoeleka?
Shida ya Simba iko kwenye scouting. Wao huoni wanasubiri kuteka wachezaji wa uwanja wa ndege. Wakati wenzao wanafanya scouting, unaleta wachezaji kwa malengo. Sasa unaposajili bila malengo, shida yake ndio hii.
Maana unasajili bila malengo, kusajili bila malengo nayo vipi?
Sasa wewe ukishateka mchezaji uwanja wa ndege una malengo kweli? Wenzao unachukua chukua tu, mradi mchezaji umesikia jina unachukua tu.
Maana yake unachukua chukua tu.
Hujui mchezaji. Msimu uliopita uliona ulimleta Sawadogo, alikuwa na msimu mzima hajacheza. Raundi hii wanatuletea Miquissone, ana karibia msimu mzima hajacheza. Kaja amenenepa kweli, unamwona uwanjani unaona sio mchezaji pale. Kwa ndio unagundua kabisa hao hawajasajili kwa malengo.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa asilimia fulani usajili ndio umewakwamisha mpaka sasa hivi.
Hakuna kingine kilichowafelisha ni usajili.
Na vipi kuhusu uongozi wa Simba, management nzima?
Yaani management si ndio inayosajili. Kwa hiyo shida iko inaanzia kwenye management. Ona wanachokifanya Yanga. Unajua Yanga walipowatoa baadhi ya wachezaji watu waliingiwa na hofu. Ametoka beki ya kulia pale, yani Juma Shabani.
Juma Shabani.
Watu wanajiuliza kwa nini? Lakini ukiangalia Juma Shabani hata msimu uliopita baadhi ya mechi alikuwa anakaa benchi. Unaona kabisa huyu alikuwa hana energy. Kimeingia chuma pale, kila mmoja anapiga makofi, anajua huyu mchezaji. Ama yes, ina maana wamefanya scouting, wamesajili kwa malengo, wanajua natafuta kwa ajili ya manufaa ya kiungo fulani au mchezaji fulani, nahitaji namba 7, inakuja namba 7 kweli.
Scout, matunda scout.
Tunajua nahitaji striker, inakuja striker kweli. Lakini Simba sasa unaonekana wanavyosajili wanaangalia tu majina. Ndio maana unaona Simba, angalia Simba ilivyo pale. Wana muda mrefu hawana kiungo mkabaji. Hiyo shida imewatesa.
Kuna Mzamiru lakini
Mzamiru sio kiungo mkabaji pase. Hiyo ni box box midfielder. Amekuja Ngoma lakini bado sio mchezaji wa kuikabia timu.
sio mchezaji wa kuikabia timu.
Ile nafasi bado inawatesa mpaka leo. Ndio maana unaona mpaka leo baadhi ya wachambuzi wanawaambia inatakiwa angalau Chemeloni asogezwe pale mbele ili Ngoma acheze namba 8.
Abadilishiwe majukumu.
Kwa hiyo inaonekana Ngoma, Kanuti, Mzamiru wote wale namba 8. Namba 6 pase pale hayupo.
Mkabaji wa timu.
Mkabaji nana anakaba kama anavyokaba Khalid Aucho. Muone Khalid Aucho anavyopambana pale. Anavyopambania timu, anafika miguuni. Ngoma anacheza kweli lakini yule hafiki. Ni mzuri kwa kutoa pasi lakini kwenye kukaba kuna shida. Ndio maana Simba unaona wakiwa hawana mpira, huoni ubora wao. Unaona Simba wakiwa na mpira, lakini akishanyang'anywa mpira si timu inapotea.
Wanapotea na wachezaji.
Wanapoteana. Ndio maana unaona wote wanaowasumbua Simba wanawavizia. Wakishawanyang'anya mpira tu, Ngoma twende imo.
Counter moja tu.
Kaunta moja tu imo. Hata wale nani Al Ahly wale walikuwa wafunga hata goli 10, ulikuwa ni kukosa umakini kwao tu. Kila wametengeneza nafasi ya kutosha.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kocha wameshamfukuza tayari. Matokeo ambayo yanaendelea hatujui mechi zijazo. Tumeweza kuona baada ya kufungwa 5 imefuata Namungo, utafuata ASEC Mimosas kwenye upande wa kampeni za CAF. Sasa kwa kipindi hiki Simba wafanyeje ili kusudi angalau kurejesha matumaini kwa mashabiki wao?
Kwa sisi madereva kwa vyombo vya moto kuna kitu watu tunaita overhaul. Unaenda unamwaga engine nzima. Yanga tulifanyaga msimu mchache hapo nyuma.
Tulitoa wakongwe wote kina Kevin Yondani, kina Kaseke, kina Juma Abduli, Fagia, wote tukatengeneza timu upya.
Wote waka.
Ile timu ya Simba ili kae sawa, wafanye overhaul. Toa wazee wote, leta vijana, tengeneza timu mpya, ndio watapata timu.
Maanake watoe baadhi ya wachezaji ambao umri umeenda kidogo.
Fukuza wote, anza upya. Lakini kama wataendelea kuleta kama kina Ngoma wame expire kule walikotoka, ndio wanaletwa Simba. Wataendelea kulatana na wasipoangalia raundi ijayo.
Zitaendelea tano.
Wiki na wahusu. Wiki na wahusu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuelekea dirisha dogo maana yake inabidi wasifanye kosa kwenye usajili.
Sasa kwenye dirisha dogo huwezi kupata wachezaji wale ile quality yenyewe inayotakiwa. Dirisha dogo yani ukipata wazuri hawezi kuzidi wawili. Kwa hiyo waendelee kuugulia maumivu mpaka msimu ujao.
Lakini dawa yao inabidi wamwage, watoe wachezaji ambao umri.
Yaani wafanye overhaul tu. Mwaga wachezaji wote, ingiza wapya, Si unaona hata sisi tulikubali kusota.
watengeneze kizazi kipya.
Tulimwaga kikosi kizima, tukaleta msimu wa kwanza japo alipoya poya, lakini mwisho wa siku tumetengeneza timu. Ni kazi kutengeneza timu ndani ya timu.
Na pengine katika kipindi hiki ambacho hawana kocha, wewe kwa upande wako wewe unaona ni sahihi wao kumleta kocha sasa hivi au waendelee na hao waliopo?
Mimi pale hata kama ni wapinzani wangu, kwa kuwashauri, wakileta kocha ambaye haifahamu timu, haifahamu Simba, wanaweza wakaendelea kuteseka. Wampe tu Mgunda. Bwana Mgunda alimkabidhi msimu uliopita, amepewa timu ikiwa njiani anaenda Zambia. Ilikuwa Malawi sijui. Akaenda akapata matokeo. Kwa hiyo angekabidhiwa Mgunda hii timu angewasaidia.
Simba. Ndio. Unaungana na mashabiki wanaosema kwamba Mgunda kurejea katika klabu ile ni sahihi au waendelee kubaki na wale waliobaki ambao wameshika timu kwa muda?
Taka wamalize uwe mzozo uliomo ndani ya klabu ya Simba. Cha kwanza kama cha kwanza wamkabidhi Mgunda timu. Cha pili kama cha pili wafanye usajili. Na tukiangalia sisi Yanga tumestruggle sana. Yanga tumestruggle sana. Hakuna asiyefahamu struggling ya Yanga. Sisi tulikuwa tunategemea wachezaji kina Deus Kaseke, kina Yakuba Sonyi, kina Juma Abduli hao.
Juma Abdul,
Lakini leo hii alhamdulillah Mwenyezi Mungu tunaona tulikubali kwamba kuumia kwanza, tulikubali kuumia kwa muda, lakini tukaona tukastruggle, ila sasa hivi
ukiangalia katika benchi la ufundi alikuwepo Selemani Matola pamoja na kocha huyu aliye nanili Kadena ambaye alikuwa ni kocha wa makipa, lakini pia ana taaluma ya ukocha, aliweza kuisimamia, na ni watu ambao wameweza kukaa kwa muda mrefu Simba. Sasa wengi watarajia kuona mabadiliko makubwa sana akitokea kuanzia staili ya uchezaji, lakini pia na matokeo.
Matola na ile kocha aisee, kwa upande wangu mimi hapana. Bora angekuja hata Mgunda. Mgunda kafanya mambo makubwa sana kwa muda mfupi. Mimi namwamini Mgunda hadi sasa hivi, hata ikishika timu anaweza kafanya mambo makubwa.
Kwa nini?
Kwanza yule ni mzuri wa kutengeneza saikolojia ya wachezaji. Mgunda anawaaminisha wachezaji, ingieni uwanjani mkapambane, nimekuamini, kafanye kazi, na kweli wanafanya kazi walioagizwa. Umeona? Sasa wachezaji wanaingia, morali ipo chini kabisa, wanakabia macho. Yaani Simba anacheza kama ndondo kapu sasa. Yaani kama ndondo kapu, mpira ueleweki. Tumezoea mpira wa pasi. Hamna pasi.
Lakini mwanzoni mlikuwa mnalalamika kwamba rotation ya wachezaji haifanyiki.
Tofauti imeonekana. Tofauti imeonekana hata kama wamecheza muda mchache, tofauti ilikuwepo.
Tofauti ilikuwa wapi?
Kuanzia kwa pale mimi nilivyoona, kuanzia katikati kwenda mbele. Kwa sababu pale aliingia Shabanini Chilunda, akaingia Miquissone, umeona? Akaingia na Moses Phiri, pia na Boko aliingia.
Na walivyoingia huku naona kuna kitu cha ziada ambacho
kilikuwepo. Kwa mtu anayejua mpira, anayejua kuangalia wachezaji, walikuwa na morali fulani. Umeona? Lakini pia hata wachezaji wengine wamechoka. Wamecheza kwa muda mrefu, mechi ngumu mfululizo. Umeona bwana? Wamechoka. Ndio maana hata ukiangalia unakuta wengine wanakabia macho. Yaani akili inataka, mwili unakataa. Umeona? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi inatakiwa ifanyike rotation ya wachezaji.